Katika msimu huu wa karantini, kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na virusi vya corona. Of course kila mtu tumekuwa tunaona na namna pia ya kuweza kutengeneza msingi wa kuweza kujikinga katika namna bora ama namna nyingine zaidi. It is a quarantine vibe, wengine wanaita hivyo. Sasa nyota wa timu ya taifa ya Senegal na klabu ya Liverpool kutoka pale nchini Uingereza, Sadio Mane official kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonekana akiwa kwenye short video clip akiwa anafanya mazoezi binafsi. Sasa ile inaonekana kama yuko nyumbani. Sasa katika sehemu ya mazoezi hayo, burudani siku zote huwa ni sehemu kubwa ya kuweza kumchagiza mtu kuweza kuyafikia mafanikio au kuweza kuifikia dhamira ya yeye kuweza kupambana kwa ajili ya kupambania hayo mapambano ya masuala ya burudani in such way. Of course akiwa anaendelea kufanya mazoezi Sadio Mane huku akiwa anasikiliza mkwaju wa Marry You wa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. In fact unaweza ukaita huu ni ushindi tu katika mwaka wa 2020 katika sehemu ya kile ambacho amekifanya Sadio Mane, mchezaji wa klabu ya Liverpool na timu ya taifa ya Senegal kutokea pale nchini England. Sadio Mane last time alikutana na Diamond Platnumz kwenye tuzo za mchezaji bora wa bara la Afrika zilizofanyika pale nchini Misri, kama una kumbukumbu nzuri, na Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa wana ambao walipata nafasi ya kuweza kushiriki katika uchangiaji au ishu ya kuperform kwenye tuzo za CAF Awards mwaka wa 2020. So far so good, it was a quarantine vibe by the way. Na hii hapa ni tagi kubwa sana ambayo imewaibua watu wengi sana kuweza kutoa kongole, wakiitaja kama ni moja kati ya value ama thamani kubwa ya kukuza muziki wa Bongo Flava to the world, kutokana na sehemu ya mazingira ambayo yanatajwa kumhusisha Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz katika eneo la ukuzaji wa kazi ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava. So unaweza ukaita hivyo, na nikwambie tu ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapo kwenye YouTube, hebu sikiliza hapa sehemu ya kipande cha video ambacho Sadio Mane anaonekana akiendelea kufanya mazoezi na kufurahia pia sehemu ya video ya star wa muziki wa Bongo Flava. Itizame na uisikilize hapa. Yeah, huyo ni mchezaji wa timu ya taifa ya Senegal pamoja na klabu ya Liverpool kutoka pale nchini England, Sadio Mane akienjoy akifurahia mkwaju wa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Huku tunakuitaje? Huku tunakuita ni kukua kwa muziki wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine. Ujue soko la muziki katika mfumo wa kidijitali sasa hivi Tanzania linaonekana kufanikiwa sana kwa namna moja ama nyingine. Sio siri tena kuwa soko la muziki linazidi kukua siku hadi siku nchini Tanzania na hata duniani kiujumla. Mfumo wa njia za mauzo sasa umehamia kutoka kwenye mfumo wa taslimu wa uuzaji wa CD hadi kwenye mfumo wa kimtandao. Wapo baadhi ya wasanii nchini Tanzania akiwemo star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, sasa wanafanya mauzo ya muziki wao kwa njia ya mtandao. Hii huwasaidia kukuza soko la muziki wao na hata kujitengenezea mashabiki wengi ulimwenguni kote. Na ndiyo hii ambayo tunaweza tukaiita Sadio Mane kuonekana kwenye video clip akionekana kufurahia kazi ya sanaa ya star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma. Aliipataje na kwa nini ameicheza? Maana yake hapo kuna mkwanja ambao Diamond alikuwa ameingiza, sio? Na hii yote ni masuala ya ukuaji tu wa sekta ya uuzaji wa kazi ya sanaa kupitia kwenye media platform mbalimbali. Wanamuziki kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Nandy na wengine wengi wamekuwa wakiingia makubaliano na makampuni mbalimbali ya kuuza muziki mtandaoni duniani. Hii ikiwa ni ishara kubwa sana kuwa soko la muziki linazidi kukua ukilinganisha na kipindi cha nyuma katika siku za huko nyuma. So nahitaji kushare na wewe mtazamaji mbinu kadhaa za kukuza muziki wa Tanzania kupitia mfumo mbalimbali, hasa katika kipindi hichi ambacho tunaona kumekuwepo na tag kubwa sana ya kuhitaji kukua kwa muziki wetu ili upige hatua na kuweza kusogea mbele zaidi.
Mbinu ya kwanza ni matangazo ya moja kwa moja ya muziki, yani live music promotion. Sasa kwa kutumia njia za kidijitali kukuza soko la muziki, ni rahisi kusahau mfumo wa ana kwa ana. Msanii anaweza kutengeneza wimbo na akautambulisha kupitia mtandao na ukaenda katika mawanda mapana au mawanda mengi, na hatimaye wapenzi wake wakaupakua wimbo huo na wakausikia. Sasa hii ndio tunaita matangazo ya moja kwa moja ya muziki and live music promotion. Stage ya pili hapa ni matumizi ya mitandao ya kijamii. Idadi kubwa ya watu wanatumia mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram na hata Twitter. Msanii anaweza kutumia mitandao hii pengine kukuza soko la muziki wake. Mitandao ya kijamii sio soko la moja kwa moja, bali inatengeneza soko kubwa la muziki. Instagram sasa imekuwa sehemu kubwa ya kujenga soko la muziki. Hakikisha vitu unavyoviweka kwenye kurasa vinakuwa ni vyenye kufurahisha kwa 80%, huku 20% vyenye maudhui ya kutangaza muziki. Na ndicho ambacho star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz aliwahi kunukuliwa akizungumza kwenye kipindi cha Times FM cha The Playlist kilichokuwa kinaongozwa na Lil Ommy, namna gani ambavyo yeye anaitumia platform ya ukuzaji wa muziki kwenye digital platform, kwa maana ya mitandao ya kijamii, ili kuweza kusogeza na kwenda mbele zaidi na zaidi. By the way, kutangaza muziki kwa kuuza kupitia tovuti ili kuwaweka mashabiki na wapenzi wa muziki wako karibu na msanii, matumizi ni bora zaidi. Tovuti inaweza kusaidia kama njia ya kukuza soko la muziki kwa asilimia kubwa. Tovuti itatumika kuuza pengine tiketi za maonyesho yote msanii atakayofanya kwa mwaka, kuuza album na muziki kiujumla. By the way, hizi ni website, ni tovuti ama platform mbalimbali za mitandao ambazo zinatumika katika eneo hili. Lakini pia kuna watu ambao wanatumia blog za muziki kutengeneza hadhira mpya. Yaani swala la kukuza muziki sio tu kusambaza nyimbo zao, unajua, bali unapaswa kutengeneza pia wasikilizaji wapya na kuwabadilisha kuwa mashabiki wako. Ili kukuza soko la muziki wako unahitaji blog ambayo huwa inaweka maudhui mapya na yenye kupendwa na watu, na mtu ambaye atakuwa ameipenda pengine blog yako atakuwa anaonekana mara kwa mara katika sehemu ya kutembelea kwako. So ukifanya utafiti na kujua pengine ni kwa namna gani masuala haya yanajishughulisha sana na masuala ya muziki kwa kiasi kikubwa, unaweza ukafanikiwa na kuweza kusimama katika sehemu ya watu ambao wanatengeneza promotion ya ukuzaji wa kazi za sanaa kutokea kwa wasanii wetu ama watu ambao wanafanya sanaa kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kushirikiana na wasanii wengine, hii ni njia nyingine pia. Muziki wa kushirikiana umepata sifa ya kukuza soko la muziki ulimwenguni kote. Ni njia nzuri sana ya kufanya muziki wako ufike katika mawanda mapana sana. Hebu jaribu kushirikiana na wasanii ambao tayari wana akiba kubwa ya wafuasi, na mara unapoisambaza video yako kwenye mtandao wa YouTube ipate kuwa na wafuatiliaji wengi walioitizama. Kwa mfano, Diamond alipofanya na Ne-Yo kwenye track yake ya Marry You, unaweza ukaona namna gani ambavyo ametengeneza uwanda mapana ya kuweza kumsaidia pia yeye kuweza kusogea katika namna moja ama nyingine, na ndicho ambacho unaweza ukakisema katika eneo hili. By the way, ukiachana na hiyo tag nyingine, matumizi ya akaunti ya mtandao wa YouTube ili kuweza kupanua soko la muziki wako, matumizi ya YouTube ni vigumu sana kuweza kuyaepuka. Sasa hivi nchini Tanzania wasanii wengi hutumia ukurasa huu kwa ajili ya kusambaza video zao kwa mashabiki zao na kupata kipato kutokana na idadi ya wafuatiliaji au wafuasi waliotizama video husika kuwa wengi zaidi katika sehemu ya mtandao wa kijamii. So far, YouTube channel for your business ni moja kati ya target nyingine kubwa sana ambazo zinawatengenezea fursa wasanii kwa ajili ya kuweza kusogea na kupiga hatua ya kufanikiwa zaidi na zaidi. By the way, njia nyingine ni kuingia makubaliano na makampuni ya kuuza muziki mtandaoni. Makampuni kama Apple Music, iTunes, Sony na Universal pamoja na Mkito yanaingia mikataba mbalimbali yenye kusaidia kukuza soko la muziki duniani. Kwa kufanya kazi na makampuni kama hayo kunatengeneza soko la muziki katika eneo kubwa liweze kusogea katika zaidi ya eneo moja. Sasa ni wazi sasa, ili muziki wa Tanzania uweze kupenya na hatimaye soko la muziki wawe liwe kubwa zaidi, ni vigumu kutenganisha na matumizi ya dijitali. Wapo baadhi ya wasanii kama vile Diamond Platnumz, Harmonize tayari wameshafanya mauzo ya album yao kupitia mitandao ya kijamii, na zipo njia nyingi za kutengeneza soko la muziki na kuweza kupenya kwenye mawanda makubwa. Unaweza kuboresha na kuona njia jinsi gani unaweza ukatumia mtandao kukuza muziki hata biashara yako, na pengine ikafanikiwa kuweza kupiga hatua na kusogea zaidi kutoka katika eneo moja Kwenda katika eneo jingine. So biashara ya mtandaoni inaweza kukuingizia kipato, inaweza kutengeneza fursa, inaweza kukupa branding kubwa na ukaweza kuyafikia mafanikio katika zaidi ya eneo moja ama eneo jingine zaidi. Na nafikiri hiyo yote ni kutokana na nature ya mahitaji ya kila ambacho unakifanya. Na ndicho ambacho unaweza ukakizungumza pia kumhusisha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba, Nandy, wasanii wengine wengi pia kutoka kibongobongo ambao soko la muziki katika mfumo wa kidijitali linaonekana kuweza kuwanufaisha zaidi katika eneo la Tanzania. So far so good, it's a quarantine vibe. Nyota wa timu ya taifa ya Senegal na klabu ya Liverpool Sadio Mane ameonekana kuwa anafanya mazoezi huku akiwa anasikilizia mkwaju wa Marry You wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye alifanya featuring na Ne-Yo all the way kutokea mashariki ya mbali, na ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana kutokea kwa Nasib Abdul Juma. By the way, na zilimfungulia njia na zinaendelea kumfungulia njia ya watu wengi kuendelea kufahamu zaidi kutokana na ubora wa kazi ya sanaa ambayo yeye anaendelea kuifanya. Unafikiri njia ipi ambayo imesahaulika hapa ya kuendelea kukuza muziki wa Bongo Flava to the world, na unazungumziaje hili tukio la Sadio Mane kuonekana kumpa heshima hivi Diamond Platnumz katika eneo la ukuzaji wa kazi yake ya sanaa? So you can drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.